Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Silaha zote za usahihi wa hali ya juu Ukraine inayo sasa ni za magharibi, Vadim Skibitsky, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine GUR, anasema. Anasema kuanzia leo silaha sahihi tulizonazo zote zimetengenezwa magharibi, aliliambia shirika la habari la RBC Ukraine. Kulingana na yeye, risasi za sanaa za bunduki za kiwango cha 155 mm za NATO pia hutolewa nje ya nchi. Skibitsky alisema kuwa Kiev inategemea msaada zaidi kutoka kwa washirika wa magharibi, kwani ni vigumu na katika baadhi ya maeneo haiwezekani kuendelea kupigana bila msaada wao. Hapo awali, waziri wa kimkakati wa viwanda wa Ukraine Alexandra Kamyshin alikiri kwamba sekta ya ulinzi ya nchi hiyo haiwezi kukidhi kikamilifu mahitaji ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Kutokana na hali hii, Kiev ilizitaka kampuni za magharibi kuanzisha uzalishaji wa pamoja wa silaha nchini Ukraine. Kwingineko, majadiliano ya hivi punde kile kinachoitwa mfumo wa amani uliopendekezwa na Ukraine huko Davos hautasababisha chochote kwa vile Urusi haijahusika, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Wakati hayo pia yakijiri kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko ni kwamba inaelezwa kuwa kuundwa kwa kundi la wapatanishi kutoka madola ya kati au mataifa ya ukubwa wa kati yaliyopewa jina la M-10 kunaweza kuingilia kati kusaidia kutatua tofauti kati ya mataifa makubwa, ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraine na masuala ya utulivu wa kimkakati, uchumi wa dunia. Wataalamu wa forum walisema katika waraka wa program yenye jina la Shaping Corporation wanasema ndani ya hii kunapaswa kuwepo kikundi cha upatanishi wa mamlaka ya kati kuhusu masuala kama vile Urusi na Ukraine, tofauti na mipango mbalimbali ya amani ya upande mmoja iliyojaribiwa hadi sasa. Kundi la madola ya kati na uwakilishi wa kikanda litakuwa na uzito wa kidiplomasia, aina mbalimbali za mitazamo na mwelekeo wa kijiografia wa kubadilishana masharti ya mjadala karibu na njia zinazowezekana za kukomesha vita na amani thabiti. Zaidi ya hayo, kulingana na wachambuzi wa WEF, kundi kama hilo lenye mamlaka ya kati linaweza kuhakikisha kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya udhibiti wa silaha kwa kutumia uhusiano wa pande mbili na mataifa makubwa ili kuelekeza mkazo kwenye masuala ya uthabiti wa kimkakati. Wachambuzi wa WEF hawakufichua muundo kamili wa kundi hili, lakini kumbuka kuwa India na Norway zinaweza kuwa miongoni mwa wapatanishi. Kwingineko, kushindwa kwa nchi za magharibi kupeleka makombora milioni 1 kwa Kiev ni ishara ya kutisha sana. Katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi wa Ukraine, Alexei Danilov anasema. Anasema hali ya mamilioni ya makombora kwa Ukraine ni mtihani mdogo wa utayari wa uchumi wa kitaifa magharibi kukabiliana na changamoto za kijeshi. Matokeo ya jaribio hilo ni ya kutisha sana, ameandika kwenye Facebook yake. Danilov anasema kuwa Umoja wa Ulaya, Marekani na nchi nyingine zinakabiliwa na haja ya kufanya maamuzi juu ya kurejeshwa kwa haraka kwa suala la usalama wa kijeshi kwenye ajenda ya kipaumbele. Ulimwengu unarejea tena katika hali ya kuhitaji kuwa tayari kwa awamu ya joto la vita, na hii inahitaji jeshi la kisasa, silaha za hivi punde na askari waliofunzwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Jeshi la Ukraine limeongeza idadi ya mashambulizi yaliyolengwa kwenye miundombinu ya kiraia katika Jamhuri ya Watu Donetsk, pamoja na mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa Wizara ya Dharura, huduma za umma za kikanda na wafanyakazi, pamoja na magari ya wagonjwa yanayofika kusaidia wale walioathirika. Mkuu wa Donetsk People's Republic Denis Pushilin anatangaza. Anasema kwa bahati mbaya tunashuhudia ongezeko la idadi ya mashambulizi yaliyolengwa dhidi ya vituo vya kiraia na muhimu vya miundombinu ya vikosi vya jeshi vya Ukraine. Pushilin alibainisha kuwa mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine yaliathiri ubora wa huduma za umma zinazotolewa na kusababisha itilafu katika mitandao ya maji, joto, nishati na usambazaji wa gesi. Mnamo Januari 12, jeshi la Ukraine lilishambulia jiji la Donetsk People's Republic la Gorlovka. Wahandisi watatu wa umeme walijeruhiwa kutokana na makombora hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Moscow inaona ni vyema kutatua masuala ya usalama wa Russia kwa njia za kidiplomasia, lakini inaendelea kutekeleza operesheni hiyo maalum ya kijeshi kutokana na kutotaka kwa nchi za magharibi na Ukraine kujadiliana na kuzingatia masuala halali ya usalama ya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Anasema kwanza kabisa, bila shaka hatupaswi kusahau kwamba Kiev imepitisha rasmi marufuku ya kufanya mazungumzo yoyote na Moscow. Kutaja tu marufuku hii pengine ndiyo njia bora ya kuelewa upuuzi wa hali hiyo. Ndio maana msimamo wetu umesisitiza mara kwa mara na Rais wa Urusi Vladimir Putin, kwetu sisi bila shaka ni vyema kufikia malengo yetu na kutatua masuala yetu ya usalama kwa njia za amani, kwa njia za kidiplomasia, lakini chini ya hali ambapo hii haiwezekani kabisa kutokana na kutotaka Nchi za Magharibi na kutokuwa tayari kwa Ukraine kuzingatia masuala yetu ya usalama. Tunaendesha na kuendeleza operesheni maalum ya kijeshi ambayo tutafikia malengo yetu. Vile vile, msemaji huyo wa Rais Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari kwamba Kremlin haina taarifa kuhusu kudunguliwa kwa ndege za Urusi na jeshi la Ukraine. Hapo alikuwa akizungumzia madai ya Kiev kuhusu kudungua ndege za Urusi ya A-50 na Tu-22. Msemaji huyo alisema hapana, hakuna habari kama hiyo. Mbali na hayo, baada ya yote, hili ni suala ambalo linahusu mwendo wa operesheni maalum ya kijeshi. Aliongeza akipendekeza kwamba habari hii ifafanuliwe na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wahudumu wa mfumo wa kombora unaoweza kubebwa na mtu wa Kirusi wa Verba wameharibu ndege ya Kiukraine ya Furia isiyo na rubani iliyokuwa ikifanya uchunguzi kwenye maeneo ya Urusi katika eneo la Artymovsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao Jumanne. Anasema kulingana na wizara hiyo, wafanyakazi wa ulinzi wa anga wa kitengo cha walinzi wa anga cha Ivanovo chenye makao yake makuu nchini Urusi wanaendelea na mission ya kuwafunika wanajeshi na vifaa kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine na pia kutafuta ndege za anga. Baada ya ndege zisizo na rubani za Ukraine kudunguliwa, askari wa miavuli huziharibu kwa kurusha makombora kutoka kwenye nafasi za kudumu au za muda. Vile vile, wafanyakazi wa mitambo ya Battle Group South ya T-90M wameharibu eneo la kupelekwa kwa wanajeshi 12 wa Ukraine kupitia mashambulizi ya moja kwa moja kwenye eneo la Artymovsk. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.